Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi tafakari yetu inaanza kwa kuiangalia zaburi yetu ya wimbo wa katikati, ambapo tunakutana na mzaburi akieleza juu ya faida atakayoipata yeyote yule amchaye Bwana. Familia yake itakuwa na utulivu na yeye atafurahia kuishi ndani ya hiyo familia. Hapa tujifunza kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha baraka ndani ya familia, na kinachotusaidia tufurahie familia zetu ni kumcha Bwana. Baadhi yetu kwa siku hizi pengine hatufurahii maisha ndani ya familia zetu, tunapata raha zaidi tukiwa nje ya familia kuliko tukiwa ndani ya familia. Familia imekuwa kama gereza. Tuanze kumcha Bwana na maisha ndani ya familia yatavutia zaidi. Mche Mungu, ishi kadiri ya amri za Mungu na mapenzi ya Mungu. Utaona tu familia itaanza kupendeza. Tumemtupa Bwana pembeni, tumeacha kusali pamoja, na hiki ndicho chanzo cha chuki ndani ya familia. Hata fundisho linaloelezwa na Paulo katika somo la kwanza waraka kwa Efeso sura ya 5 linaeleweka zaidi kwa familia inayosali. Familia inayosali ndiyo inayoweza kuishi maisha ya utulivu na kutumikiana, ya mke kumtambua mume wake kama kichwa cha familia, na ya mume kumuona mke wake kama moyo wa familia, kama sehemu ya mwili wake. Bila sala ndani ya familia, hili fundisho halieleweki. Tukizidisha sala, hili litakuwa fundisho rahisi sana. Sala huifanya familia ipendeze, ivutie, iwe kama ua. Tuzidishe sala ndani ya familia zetu. Katika Injili ya leo, Yesu anatumia mfano wa punje ya haradali na chachu kuelezea namna ufalme wa mbinguni unavyoanza kwa mambo madogo madogo na kuweza kupanuka na kuwa kubwa kabisa. Familia ni kiungo muhimu kwa maisha ya Mkristo yeyote. Tukizijenga familia zetu kwa sala, kila mmoja wetu akifanya hivyo, ama kweli tutamjengea Mwenyezi Mungu ufalme mkubwa kabisa na mkuu. Familia zikipendeza, kanisa litapendeza. Na hakika ufalme wa Mungu utakuwa dunia nzima. Na kanisa likishapendeza, na dunia itapata baraka. Ufalme wa Mungu utatawala kila mahali. Kwa hiyo tuanze mtu mmoja mmoja, familia, tuukuze ufalme wa Mungu dunia nzima, kanisa, kila mahali ufalme wa Mungu utaenea. Familia zetu ndio kitalu cha ufalme wa mbinguni. Tujitahidi imani, utulivu, furaha, amani vifunike familia zetu. Huu utakuwa mchango mkubwa sana katika uinjilishaji. Pia yote aliyotupa Mungu, iwe ni kipaji au chochote, hata kama utakiona ni kidogo sana, kitumie kwa upendo, utashangaa kitakuwa kikubwa sana, kitakusaidia sana katika maisha yako. Na sisi wenyewe tutastawi na wengine watapata kivuli chini yetu, na kile tulichokikuza kwa upendo alichotupatia Mungu, utashangaa siku zote kinaleta baraka kubwa sana. Kwa hiyo hata kama huna kitu, hata kama unajiona huna kitu, na wengine wana kidogo lakini wanajiona kama hawana kitu, wanajidharau, tumia hicho hicho tu, ni kama punje ya haradali, utashangaa Mungu atatokea hapo hapo, baraka itatokea hapo hapo. Jiamini, pende Mungu, kuza kile alichokupa. Acha kulalamika na kuwaonea wengine wivu, kufikiri kwamba wamebarikiwa zaidi kuliko wewe. Ishi vizuri, thamini kile alichokupatia Mungu, mche Mungu, weka Mungu mbele, weka sala mbele. Kila unachokianza kitapata baraka na ulinzi wake. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu mwenye baraka zote akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.